Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yetu hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kupata the next episode. Hii ndio channel ambayo inakupatia umbea na udaku kwa mara ya kwanza kabisa dunia nzima. So leo wacha tuangalie Raila Amolo Odinga kwenye kiti cha AU ambapo alikuwa ni mmoja wa macandidates wa kiti cha AU, ambapo candidates wenyewe ni kama Richard ambaye anatoka kule Madagascar, alafu kuna Mahmoud ambaye anatoka kule Djibouti, alafu kuna Raila ambaye anatoka Kenya. So tunaona nchi ambazo zilitupwa nje kwa kupigania ama kuwania kiti hicho ni kama Gabon, Mali, kuna Niger, kuna Burkina Faso, kuna Guinea, alafu kuna Sudan. Na hii inatokana kwa sababu za vita ya na coups ambazo ziko kwa nchi zile. So kuna video hapa nimekuwekea kwa hisani. Yes, watu wanasema Raila ni 80% ya wewe, wengine ni 80% na mwingine ni 2%. So probably watu wanasema Raila atachukua hichi kiti, so acha tuone. Kuna wengine wenye wamesema Raila wamemuona Rais William Ruto ya kuwa Raila akianguka kwa hiki atapambana na yeye, so afanye popote ili Raila aweze kupata hichi kiti. Nimekuwekea video hizo hapo mbele kwa hisani, make sure una watch, alafu usisahau kusubscribe na kushare ndio wa kwanza kupata our next episode.
Kwendeni huko, peleka huko. Sisi hatukuambia mpigie Ruto kura, sawa? Na sisi hatuwezi wachilia Raila Amolo Odinga, sawa? Si nyinyi mliachilia Uhuru hapo, Uhuru akiwaambia mpigie Raila kura mkakataa. Raila akienda AU aanguke, tutaenda tumchukue airport kama hero wetu. Unaona? Na baba amesema tu support Ruto. Sisi tuta support Ruto ili tumalize vita yenye mulianza. Unasikia? Haitakuwa ati nyinyi mkisikia vibaya pia sisi mnataka tusikie. Kwa sahihi. Kwa sahihi. Sisi 2027 tuko nyuma ya Ruto 100%. Tuko nyuma ya Ruto 100%.
Baba Raila Amolo Odinga, jana naye ulinifurahisha baba. Jana naye ulinifurahisha. Mwacha mila ni mtumwa. Baba, jana ulinifurahisha kwa hiyo debate. Ulinifurahisha. You truly represent the Republic of Africa. Ah, uko sawa father. Chukua hiyo AU. Hapo kwa AU baba chukua. Na tuko kazi. Operation. Sawa baba.
Ruto. Raila akikosa AU, Ruto. Raila akikosa Ruto.
Well, this will be the entrance where all the three candidates, Raila Odinga of Kenya, Ali Yusuf of Djibouti, and Richard Randriamandrato of Madagascar, will be making their way into the auditorium. And there is a lot happening as the hour ticks to 7 o'clock. And of course, just to give you a preview of a battle between the Anglophone and the Francophone countries, we have Francophone has about 20, about 21 countries that do Francophone, and of course.
Salamu alaikum warahmatullah taala wa barakatuh. Boa noite. I am delighted to have opportunity today to stand before you as the son of Africa. I was born in Kenya, but I'm told that my grandparents came from the Sudan. I am a father of four, a grandfather of five, and a husband of one that I know of. I am ready. On day one, when I'm appointed, I will not need any kind of induction. I'm ready to work for the continent, and I will offer my best. The days of Africa have come. The African lion will begin to roar and tell its Asian tiger counterpart and the European bear and the American jaguar that this is going to be Africa's.
So Baba have provided documents that yeye ni engineer. Hizo vitu zingine zenye mlikuwa mnasema sijui ati yeye ni nani ni nani, sa ameconfirm yeye ni engineer.
Then akasema ati alizaliwa Kenya, but grandmother wake na grandfather wake, grandparents wake walitoka Sudan. Saa yeye ni kama half caste ya Kenyan and Sudan. Then amesema kuna four kids and one grandchild and married to one woman, unless maybe kuna wengine that he knows of. Amesema that he knows of. So kama wewe umejiweka pahali ukisema ati, oh, Raila Odinga ni bwanangu, ye ameconfirm ako na bibi mmoja. Well, the debate ilikuwa tough a little bit, alikuwa na tense but alikuwa na point poa, but the problem is instead ya kwenda directly to the point, alikuwa anachukua the long way, alafu then anakatwa. Hakuwa anamaliza points all the time, hakuwa anamaliza point. Alikuwa na points poa but hakuweza kumaliza zote kwa sababu yeye alikuwa anachukua the long way, alafu then ikifikia the good part inakatwa, time inaisha.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.